Kwa hiyo tuombe tuwe wamoja, tutengeneze umoja, tuondoe tofauti zetu za kiuchaguzi. Hatuna tofauti kubwa. Kwanza wote tumekutana kwenye chama, wote tumekutana kwenye chama tukiwa watu wazima. Kwa hiyo hizi tofauti tu za mimi niko huku, wewe uko huku, zikishapita, as long as uko hapa, wewe ni Chadema na moyo wako uko Chadema, twende tusonge mbele kama wamoja, kama chama kimoja. Na Nyasa tunaenda kuwaonyesha mfano, kwa sababu tunayo majembe, tunayo majembe wanawake, tunayo majembe wanaume, mimi mwenyewe pia jembe. Hata sarakasi ikibidi kupinduka, nitapinduka sarakasi ili kuhakikisha kwamba Nyasa inatoa mchango mkubwa au mchango mzuri kwenye mageuzi tunayoyataka. Kwa hiyo mambo kama no reform no election yanahitaji nguvu ya umma. Hatuwezi kuipata hiyo nguvu ya umma kama sisi wenyewe hatuko wamoja. CCM chali, angalia shughuli zao kule Dodoma. Sisi mkutano mkuu wetu tumetumia araundi milioni 600 pale Mlimani City, lakini impact, matokeo yake kufuatiliwa kwa muda wa wiki zisizopungua 3, nchi na dunia ilisimama. Hakuna cha kuangalia Bongo Flava, hakuna Simba na Yanga, hakuna nini. Mpango wote ilikuwa ni uchaguzi wa Chadema pale Mlimani City. Ndugu zangu, CCM pale Dodoma, ule mkutano mkuu wao wa kwanza wametumia bilioni 9, tunaambiwa bilioni 9 za Kitanzania. Wasanii kama wote wamewapeleka pale, lakini hakuna mtu anawafuatilia. Yaani kwa kweli inatia huruma. Kama Mkristo naonea huruma sana CCM, lakini kama Mtanzania tutakomaa nao, lazima tukawaadhibu kwa maovu waliowafanyia Watanzania kwa miaka 60 ambao wametawala nchi hii. Sasa haya yote hayawezekani kama hatuko wamoja. Ndugu zangu, tuwe wamoja, ajenda tunazo. Nashindwa kuongea mengi ya kichama kama maelekezo tunaendaje mbele. Juzi tulikuwa kwenye kamati kuu, mimi ni mjumbe wa kamati kuu. Mambo mbele yanayokwenda mbele yako sawa sawa sana. Chama kiko kimoja kule ndani kwa viongozi wakuu. Maana kuna watu wanasema sasa Sugu itakuwaje? Itakuwaje? Itakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kule ndani tuko pamoja. Sasa hivi tunachosubiri ni mwenyekiti wetu mpya wa taifa atoke kwa kauli ya kwanza ya kutuongoza sasa tunaendaje mbele. Lakini nakwambieni kabisa, yajayo yanafurahisha. Chama kiko imara. Wale waliokuwa wanasema kwamba chama hiki kitapasuka baada ya hii uchaguzi, chama hiki kitakuwa vile, chama hakijapasuka. Watu wote tuko intact, viongozi wa kamati kuu tuko imara kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakisimamia na kukilinda chama hiki kwa wivu mkubwa, kwa sababu pamoja na yote chama hiki ndio tegemeo la ukombozi wa pili wa Watanzania. Watanzania wanatumaini kubwa sana na hiki chama.